Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa Machi 8 kila mwaka, wanawake ambao ni watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wamefanya matendo ya huruma kwa kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya wilaya hiyo. Akizungumza kwa niaba ya wanawake hao, Afisa Maendeleo ya Jamii halmashauri ya Tanganyika Halima Kitumba amesema moja ya vitu walivyotoa ni pamoja na maziwa lishe kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye udumavu.
Wanawake wa Tanganyika leo tumewiwa kuja kufanya matendo ya huruma kwa ajili ya wagonjwa na wazazi waliopo katika hospitali yetu ya wilaya ya Tanganyika. Tumefanikiwa kukabidhi sabuni za kufulia, sabuni za unga, dawa ya mswaki na miswaki, lakini pia tumekabidhi kwenye wodi ya utapiamlo, tumekabidhi dumu la mafuta ya alizeti, maziwa na sukari.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Tanganyika Musa Kachele amesema wagonjwa wanaopokelewa katika hospitali hiyo asilimia 40 mpaka 49 ni watoto wenye tatizo la utapiamlo.
Asilimia 40 mpaka 49 ni watoto ambao wana tatizo la utapiamlo. Lakini asilimia 25 mpaka 30 ni watoto ambao wanakuwa na tatizo la utapiamlo mkali. Hivi sasa tunavyozungumza kwenye wodi yetu tuna jumla ya wagonjwa 11, ambapo katika hawa wagonjwa 11 watoto 4 wana utapiamlo. Na hivi huu msaada uliotolewa wa mafuta, sukari na vifaa vinginevyo vya chakula vitafanyika msaada mkubwa sana. Ikumbuke kwamba mpaka sasa hatupati maziwa dawa kutoka MSD ama kutoka sehemu yoyote ile serikalini. Ni wadau ambao huwa wanasaidia.
Charles Mshikambili ni moja ya wazazi ambao wamelazwa katika hospitali hiyo kutokana na mtoto wake kupatwa na tatizo la utapiamlo, na hapa anatoa shukurani kwa wanawake hao kwa msaada waliompatia.
Mtoto wangu ameanza kuugua mwezi wa 12. Sasa hali yangu ya kiuchumi ikawa ndo hivyo tena, sina namna ya kumhudumia mtoto wangu. Mama yake alifariki mwezi wa 11 mwaka jana. Baada ya kufariki mtoto huyu ndo akaendelea kupatwa na maradhi. Hawa akina mama kwa kweli nashukuru sana. Yaani sina cha kuwapa, ila nashukuru sana kwa msaada wenu akina mama.
Sisi tunashukuru sana kwa ujio wenu wanawake, mmetusaidia kutuletea hivi vitu. Tunashukuru sana, Mungu awabariki kwa moyo huo, muendelee na kwa wanawake wengine na mahospitali mengine.
Aidha, wadau wengine wametakiwa kujitokeza kusaidia jamii kwa kutoa msaada kwa watu wenye uhitaji. Neema Huseni, Nipashe Digital.